Shirika la Umoja wa Mataifa la misaada kwa ajili ya wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limesema kwamba kuna kizazi kinaangamizwa huko katika ukanda wa Gaza. Limetangaza kuwa watoto huko Gaza wanakufa kwa njaa na kutokuchukua hatua na kunyamaza mbele ya jinai za utawala wa Israel ni sawa na kushiriki jinai hizo. Kwa mujibu wa shirika la Anadolu, shirika la Umoja wa Mataifa la misaada na kazi kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limekosoa kimya na kutochukua hatua jamii ya kimataifa mbele ya jinai za utawala wa Israel. Shirika hilo limeandika kwenye ukurasa wake rasmi kwenye mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, likisema kutochukua hatua na kunyamaza ni kuwa mshirika katika uhalifu. Ni wakati wa matamshi kutafsiriwa kwa vitendo na usitishaji mapigano mara moja uanzishwe. Shirika hilo limeongeza, watoto huko Gaza wanakufa kwa njaa na mabomu, familia nzima, vitongoji, na kimsingi kuna kizazi kinachoangamizwa huko Gaza. Kuna kizazi hakitokuwepo katika Gaza. Wakati huo huo, asasi mbalimbali zenye mfungamano na Umoja wa Mataifa na zile za ndani zimeendelea kutahadharisha kuwa iwapo hatari ya kushuhudiwa vifo vingi miongoni mwa watoto katika eneo la ukanda wa Gaza, iwapo mzingiro dhidi ya ukanda huo utaendelea na misaada ya kibinadamu itazuiliwa kuingia katika eneo hilo, ni wazi kuna kizazi kitapotea kabisa na kwamba watu katika Gaza watapotea na kizazi hiki cha watoto wadogo hakitokuwepo tena. Hali ya mambo kwa upande wa afya na maisha imezorota sana huko Gaza na mfumo wa afya umesambaratika kikamilifu. Licha ya malori yaliyobeba misaada kurundikana katika lango la ukanda wa Gaza, lakini utawala wa Israel unaendelea kuzuia kuingia malori hayo katika Gaza nje ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, bado kuna wasiwasi mkubwa juu ya namna ambavyo Israel inaamua kufanya shughuli zake za operation na kuangamiza kizazi. Mataifa mengi ulimwenguni yamekuwa yakilani kile kinachofanywa na Benjamin Netanyahu, lakini kutokana na kwamba anapata msaada kutoka nchini Marekani, bado haoni juu ya kile kinachoendelea huko katika ukanda wa Gaza. Hili pia limekuja kusababisha maeneo mengi ya ulimwengu kutengeneza chuki dhidi ya watu wa Israel, hasa Wayahudi. Lakini pia hili limesababisha Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuchukiwa maeneo mengi ulimwenguni, lakini pia mataifa mengi, hata wale washirika nao pia wakiona na kueleza ukweli juu ya kile kinachoendelea huko katika ukanda wa Gaza, wakimtaka aachane na mpango wake wa kuiteka Gaza, lakini pia aruhusu chakula kwa raia huko katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua yanayojiri duniani.